Huzuni umetanda kote nchini Kenya, kila pembe ya nchi imejawa na simanzi la kuondoka kwake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Shujaa huyu alizaliwa mwaka wa 1945 tarehe 7 Januari ndani ya Maseno, kaunti ya Kisumu. Ni mojawapo wa wanasiasa hodari nchini Kenya na mpatanishi wa watu kote nchini na ulimwenguni. Hata kidemokrasia, marehemu Raila alinyoosha mkono wake kuinyakulia Kenya nafasi ya kufungua vyama vingi ndani ya mwaka wa 1980 na mwaka 1990. Uchaguzi mkubwa wenye hatari ndani ya mwaka wa 2007 nchini Kenya, Raila alisimama kidete kudumisha amani na upendo kote nchini. Ni mengi mno yanayostahili kupewa sifa kwa ua hili lililoanguka, mtazamaji, ila safari yake imetangulia, yetu inajongea. Imefahamika kuwa mwanasiasa huyu mkongwe alifunga safari kuenda India kwa ajili ya kupata matibabu ya dawa ya aina ya ugonjwa ambayo inafahamika ya kuitwa Ayurvedic, pamoja na magonjwa kadhaa yakiwemo kisukari, shinikizo la damu na ugonjwa sugu wa figo. Alifariki ndani ya India baada ya kupata mshtuko wa moyo mwezi Oktoba tarehe 15 akiwa na umri wa miaka 80.
Upande wa choir, please let's get behind the barrier. If you're not in the choir, let's get behind the barrier, please. So in honor of
Man, this is the worst experience. For the years I've covered Baba,
And what we have there is what we call the water cannon salute, which is in honor
the years I've covered Baba, this is the worst
of the late Right Honorable Raila Amolo Odinga as he now wheels in.
I've ever seen. The worst I have ever seen. Guys, I'll be off shortly in 2 minutes.
As mentioned, this on an ordinary day would be KQ203, but today, in honor of the late Right Honorable Raila Amolo Odinga, it is RAO 001.
Then keep it locked in 2 minutes.
Aliwasili nchini kwa ndege iliyobadilishwa msimbo na kuitwa RAO 001 iliyotua na mwili wa baba wa taifa letu la Kenya na hatimaye watu kumsubiri kwa hamu ili kuweza kumpokea na kuweza kuomboleza. Bila kumsahau mwananchi ambaye ni Mkenya, wote ambao waliweza kufika ndani ya uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta nao walifika kindakindaki kumlaki baba na kuingia uwanjani Kasarani.
Tukirejea Mombasa ni kwamba umati ulikusanyika barabarani kwa vishindo, wakitembea kwa muda mrefu na kilomita nyingi, wakimtaja baba na kuweza kumtukuza, kuweza kuomboleza kuanzia mapembeni hadi kuelekea maeneo ya Makupa.
Baba fufuka! Baba amka baba, watu wanalia huku. Come back again. Come back. Ai. Ai, ai, ai. Hakuna kupiga kura tena.
Huyu ni shujaa aliyeaga, ni mkubwa ambaye hana ukubwa wa kuelezeka, ila yote 9 10 tunamtakia aweze kuwa na kulala mahali pema peponi. Mohamed Saha, na hii ni Mo TV Weekendi.